Yes, karibuni wana Afro Sportline. Bana, katika michezo leo, katika kubwa zaidi huko Ulaya, LAMINE YAMAL kuvaa jezi namba 10, mrisi wa Lionel Messi. Bana, kuna story kubwa sana kuhusiana na hili na tutazungumzia kuhusiana na LAMINE YAMAL, lakini pia vile vile kubwa zaidi ni kuhusiana na kusaini mkataba mpya na Barcelona, lakini kubwa lingine ni kumchagua bibi yake kwenda naye katika kusaini mkataba ambapo katika mkataba huo mpya LAMINE YAMAL atavaa jezi namba 10. Sasa kabla hatujazungumzia issue nzima ya mkataba wa LAMINE YAMAL na Barcelona, tupata historia kidogo kuhusiana na jezi namba 10 pale Barcelona. Inaonekana kama jezi namba 10 bana ina mkosi fulani hivi, maana the last number 10, na namba 10 ya mwisho ilikuwa ni kwa Ansu Fati, ambapo baada tu ya kupewa namba 10 kiwango chake kikashuka.
Ansu Fati.
Sasa sijajua kwa LAMINE YAMAL itakuwaje? Kiwango kitabaki pale pale ama vipi? Tuelezee historia hiyo ya namba 10 bwana Barcelona.
Okay, ni kwamba mpaka hivi sasa LAMINE YAMAL ndio mchezaji ambaye anakwenda kuwa mrithi wa hiyo jezi namba 10, ambapo ukiangalia katika historia ya timu hii ya Barcelona toka imeanza ni mastaa kibao sana ambao wameweza kuitumia jezi hii katika kufanya maangamizi au kufanya mashambulizi hatari sana katika viwanja au katika soka.
Yeah.
So ni LAMINE YAMAL sasa anaenda kuvaa jezi namba 10, jezi ambayo watu wengi wamekuwa wakishuhudia kama jezi inayovaliwa na wachezaji mashuhuri ikiwemo kina Pedri, kina Lionel Messi, lakini pia kina Ronaldinho ambao walifanya makubwa miaka hiyo ya zamani katika soka kupitia timu ya Barcelona. Na watu wanapata wasiwasi kwa sababu mchezaji wa mwisho ambaye alikuwa ni Ansu Fati mara baada ya kupewa jezi namba 10 alionekana kama kiwango chake kushuka. Na tukumbuke kwamba LAMINE YAMAL kabla ya kupokea jezi namba 10 ambayo anaenda kuitumia katika season au msimu unaofuata alikuwa anavaa jezi namba 19.
Yes. Yep.
Na jezi namba 19 wakati anaivaa tumeona kiwango chake na tumeona namna anavyotumia mguu wake wa kushoto, lakini pia na wa kulia vile vile katika masuala mazima ya kufanya mashambulizi na kucheza mpira wake akiwa kama winga katika timu hiyo ya Barcelona.
Yeah. Na watu wengi bwana walisema kwamba pengine abaki tu namba yake 19 hiyo hiyo, kwa sababu walikuwa wanaogopa pengine akipewa namba 10 hali itakuwa itabadilika. Yeah.
Itakuwa kama ya Ansu Fati, lakini mpaka hivi sasa ni kwamba tayari ndo mrisi wa namba 10, ambapo anaenda kumwakilisha Messi pamoja na mastaa wengine ambao waliwahi kuvaa jezi namba hii hapo.
Namba 10. Yes. Bana, hiyo ni historia fupi kidogo kuhusiana na namba 10 na mastaa kibao ambao umewasikia hapo kwamba ameshawahi kuvaa hiyo namba 10, na tunasubiri kwa hamu zaidi kujua kwamba itakuwaje kwa LAMINE YAMAL kuvaa jezi namba 10. Yes, tukirudi nyuma kidogo, Lionel Messi alishawahi kuzungumza kuhusiana na LAMINE YAMAL, na mmoja kati ya kitu ambacho watu wanakizungumza sana ni kuhusiana na issue ambayo Messi aliifanya kwa LAMINE YAMAL kipindi ambapo akiwa mdogo alimuogesha. Unajua Messi ni kama baba kwa huyu.
Ni kama baba.
Alimuogesha, alipomuogesha ikatafsiriwa kama ile mikono yake kumbariki ni kama alimbless kipaji chake. So Messi anamuona LAMINE kama mwanae, kama mtoto, na LAMINE YAMAL anamuona Messi kama baba. Ukiachana na hilo pia, LAMINE YAMAL alishawahi kuzungumza kwamba mchezaji mwingine ambaye anamkubali sana ni Neymar. Hata ukiangalia mavazi yake na hairstyle yake, muonekano, huwa anamuiga Neymar.
Muonekano wake kwa ujumla.
Bana, hii mikaje hii?
Of course ni kwamba watu wengi wamekuwa kwanza wakicompare uchezaji wa Yamal na pamoja na Messi, lakini pia na Neymar. Kwa Neymar tunaangalia namna anavyoonekana Yamal kwamba ni mtu ambaye anapenda ubisho sana, kitu ambacho pia kimeleta doubt hata kwa wachezaji wakubwa kama kina Cristiano Ronaldo, kusema kwamba kijana usipobadilisha mwenendo ambao uko nao bana unaweza tukakupoteza, kama ambavyo tunamuona Neymar pia dogo amerudi nyuma kisoka.
Yes. Yeah. Yep.
Lakini pia kwa upande wa Messi, Messi ni kwamba anamappreciate dogo kama mtoto wake, yani kama sijui mjomba, ni kama kaka, kwa sababu Messi ni mkubwa kwa Yamal. Lakini pia ukiangalia ni baba.
Ni baba kwa sababu kuna picha ile ambayo iliyokuwa ameiachia, ile picha ilivujishwa kuonesha kwamba wakati Messi anamuogesha LAMINE akiwa mdogo kabisa kinda.
Yeah.
Yeah.
Lakini ukiangalia pia Yamal anaenda mbali, anasema kwamba yeye anataka atengeneze mfumo wake wa mpira, anataka acheze yeye kama yeye, kwa sababu watu wengi wanaona kwamba atakapopewa jezi namba 10 anaenda kucheza sasa kama alivyokuwa anacheza Messi ambaye tunasema kwamba ni baba yake. Lakini Yeye baada ya kuhojiwa na vyombo mbalimbali vya habari kutoka hapo nchini Spain, amesema kwamba yeye anatengeneza mfumo wake wa soka yeye kama yeye.
Kama yeye. Ehe, bana, pia kubwa zaidi katika ishu nzima ya LAMINE YAMAL ni kuhusiana na ishu ya contract mpya ambayo itaisha pale 2031. Mkataba mkubwa sana ule na pesa nyingi kweli kweli.
Mkataba mkubwa sana, pesa nyingi. Na ukifuatilia ni kwamba yeye ndo mchezaji pekee ambaye anapewa highest salary kwa timu ya Barcelona.
Hey, yes. Yep, ndo mchezaji ambaye atakuwa analipwa pesa nyingi zaidi kuliko wachezaji wote pale Barcelona, na ni kama heshima ambayo Messi alipewa inamfikia yeye sasa.
Pesa nyingi sana. Okay. Namfikia.
Lakini kubwa zaidi lingine ni kwamba bibi yake bwana, unajua mapenzi ya LAMINE YAMAL kwa bibi yake ni makubwa sana.
Ni makubwa sana.
Ndo amemchagua kama mtu ambaye anaenda naye, alienda naye kwenye kusign contract. Si baba yake, si mama yake, lakini akamchagua bibi kwamba ndio anaenda kusaini mkataba then aende na nyanya yake.
Ya, ni heshima kwa sababu katika kila familia unajua kuna mtu ambaye huwa anapendwa zaidi au anapewa kipaumbele kutokana na namna alivyokuwa anaishi na watu.
Yeah. Yes, ni kweli kabisa, na bibi huyo ameonekana akipendwa sana na LAMINE YAMAL mpaka kufika hapo. Bana, mkataba unasemaje?
Bana, okay, mkataba wa Yamal ni kwamba ataitumikia timu ya Barcelona kuanzia mwaka huo msimu unaofuata, lakini mpaka pale 2031 ambapo ameweza kusaini kiasi cha euro milioni 40.
Ni pesa nyingi sana hizo.
Pesa nyingi sana.
Yes, milioni 40 pound, I mean euro milioni 40 ambazo ndo atakuwa akipokea. Ndo mchezaji wa kwanza kuwa na I mean ndo atakuwa mchezaji namba 1 kulipwa pesa nyingi kwa pale Barcelona.
Kwa hiyo sasa kilicho kikubwa ni kwamba tuangalie uwezo wake, maana zimekuwepo na maneno mengi sana kutoka kwa mashabiki lakini pia wapenzi wa soka mbalimbali kuhusiana na namba 10 ambao sasa anaenda kuitumikia. Je, itampatia manufaa au inaweza ikampoteza kama
I mean Ansu Fati.
Fati, yes.
Bana, hilo ni la msingi sana ambapo watu walikuwa wanadai kwamba labda angebaki na namba 19. Kwa mimi naona kipaji ni kipaji. Kama ana kipaji basi ataendelea kufanya vizuri sana na hiyo jezi namba 10. Lakini kubwa zaidi lingine ni kuhusiana na vikesikesi ambavyo LAMINE YAMAL amekuwa akivipata.
Akivipitia, okay.
Ni ana vitimbi vitimbi vyake bana.
Hey, okay, ukiangalia birthday yake ilikuwa ni juzi kwa sababu ni licha ya umaarufu wake lakini pia ni mtu mwenye umri mdogo sana.
Yeah, ilikuwa juzi ya. Yep.
Hivi juzi ndo amefikisha miaka 18 ambapo wakati akiwa kwenye birthday party yake ni kwamba aliwezi, sijui kama utakuwa ni ubunifu, lakini aliwaita wale watu wafupi tunasema dwarf, yes, kuja kutumbuiza, kitu ambacho ni kinyume cha sheria za nchi yake.
Dwarf.
Na mpaka hivi sasa ni kwamba maofisa wameshaagizwa kufanya uchunguzi zaidi kwamba kwa nini aliwaalika watu wafupi katika party, na kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kama ni unyanyasaji wa watu wasiokuwa, tunasemaje, watu wenye mapungufu.
Watu wafupi kule wanaonekana kama walemavu bana. Bana, ulikuwa na mimi Mswahilina bana katika Afro Sport Line asubuhi ya leo bana.
Walemavu, yes.
Niko pembeni na Bwana Lugembe.
Na
Hii ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata.